Shukuru Mungu, umemchokoza awe rafiki yako. Mnanielewa? Ngeni yononoje. Mungu anikuongea kuja. Ajo mtu mnaambia iko kama mteja. Huyu jamaa mtesia hicho hata chap cha chap cha ya mondiko. Alo? Nimemsomesha mtoto mpaka class 8 mpaka form 4, hata chapcha. Amen. Kumbe unaposhukuru mtu mnakuwa marafiki.
Amen.
Si kweli? Mtu kafunga chapcha bwana, ndio anakuwa mzuri wa chapcha tu. Hata kesho kile na problem nyingine niko tayari kukusaidia. Maana ile ingine ulisema asante. Martha na Mariamu na Lazaro wamemwalika Yesu kwa nyumba yao. Martha anaokoka, anachukua nywele zake akampangusa Yesu miguu, nywele za gharama. Chapcha bana nimeka bwana chikuna chailibia. Akapangusa, akapangusa Yesu mpaka wazee wengine wa kanisa ambao wanaangalia kota. Kota sasa angalia bwana. Haya mafuta si ghali sana, tungeuza haya. Alafu Yesu akamwambia, sikizeni, hawa mko nao siku zote.
Yes.
Kwani maneno yangu si Biblia inasema? Amen. Lakini kitendo alichofanya huyu mwanamke kitakumbukwa. Yale mafuta chap chap mpaka baba sina pesa, kama ni pesa kama ndio. Sitisha ile kutoa shukrani mpaka bibi yako anakuambia, lakini tuko acha na kitu. Bana, acha na kitu lake. Kwa mafuta chap chap. Lakini hapa anicheka Mungu kwa mwenyewe. Amen. Na maandiko yanasema alipofanya vile, Yesu alipotoka akaenda, Lazaro ndugu yake akawa mgonjwa. Na Yesu akakumbuka ile shukrani. Akaambia wanafunzi wake, hata kama tulifukuzwa Bwana, itabidi turudi. Watu ukitoa shukrani mpendwa, Yesu Mungu ukimshukuru, ukija kupata jambo lingine kubwa zaidi ya lile, Mungu bado tena atakuja. Maana amekuwa rafiki yako. Natamani huyu ndugu huyu Yesu huyo wa maana katika maisha yetu, na utachochewa na shukrani zako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Asubuhi nikawa na demonstrate hapa, wacha ni demonstrate kwa sababu ya hapa. Wewe vijana njoo hapa watatu. Can you come? Wewe na nani? Njoo, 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 njoo. Three of you. Simama hapa. Njoo, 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 njoo. Simama hapa. Nataka muangalie. Itakusaidia njoo. Hebu songa karibu, songa karibu sana. Amen. Shukrani ni kuangalia faida ambayo Mungu amekupa kuliko watu wengine. Tuko pamoja? Amen. Bwana zikana Bwana na mengi ya magazi kuja mkoko Bwana. Na baba na baba Bwana kuja bako lakini kwa Bwana ile kuna kachacha. Kuna faida ulimfanyia. Tuko pamoja? Hebu na kusika ande ya maisha yako. Ni kitu gani ambacho Mungu amekufanyia kuliko wengine? Utagundua kuna mambo mengi. Kwa hivyo utaondokea mambo ya manung'uniko. Amen. Huyu ameomba, Bwana nipe, Bwana nipe, Bwana akampatia tu. Huyu akaomba, Bwana nipe, Bwana nipe, Bwana akampatia tu. Huyu akaomba, Bwana nipe, Bwana nipe, Bwana akampatia tu. Ukiangalia wote wako draw. Tuko pamoja? Amen. Huyu kijana alipopata tu, yaani kunapo kwa hii chapcha Bwana, chapcha Bwana kwa hii chapcha, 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 chapcha. Aliposema chapcha Bwana, Biblia inasema God multiplied. Bwana akazidisha, ikawa 2 times 2 ikawa nini? 4. Huyu alipopata 2 yake, bado anaendelea kuomba, Bwana neke. Ameenda kule kwa ingine bado, Bwana neke, Bwana neke. Mungu akamuongezea. Huyu akamzidishia, Mungu.
Wote wamefika 4. Lakini angalia step. Huyu 4 yake ni kwa sababu ya kushukuru. Huyu 4 yake ni kwa sababu ya kuendelea kuomba. Huyu 4 yake ni kung'ang'ania tu aongezeke. Mnaona tofauti hapo? Mwanipata mpaka hapo? Amen. Huyu bwana alipopata 4 akageuka tena. Bwana, niko inya Bwana. Chabucha, chabucha, chabucha kwa inya Bwana, niko tekana. Chabucha. Aliposema chabucha, Mungu akamzidishia ikawa 4 times 2 ikawa nini? 8. Huyu Bwana nipe, Bwana, Bwana nipe, akaongezewa ikawa 4 plus 2 ikawa nini? 6. Huyu Bwana kwa kusema endelea kutuletea Bwana, anaomba maombi ya kulalamika. Bwana kwaki, Bwana, Bwana kwaki. Mungu alipomwona ile 4 ikawa 4 minus 2 ikabaki na nini? Na 2. Sasa huyu ako na 2, huyu ako na 6, huyu ako na nini? Na 8. Sio mnaelewa naongea nini? Huyu bwana alipofika 8 akasimama. Bwana, niko tukaneka mnyanya Bwana. Chabucha, chabucha Bwana, chabucha, chabucha Bwana, chabucha. Akamtolea Mungu shukrani yake. Ile 8 ikafanya 8 times 2 ikawa nini? 16. Huyu Bwana nipe, Bwana, Bwana nipe. Ile 6 plus 2 ikawa nini? 8. Bwana kwaki, Bwana kwaki, kusema nipeka zaidi Bwana kwaki. Ile 2 minus 2 ikawa nini? 0.
We.
Sasa yule jamaa amepata nini? 0 kwa sababu ya kunung'unika.
Mm.
Hana shukrani, haombi maombi ya kunung'unika.
Mm.
Sasa tumebaki na hawa.
Mm.
Amen.
Amina.
Huyu bwana alipopata 16, chabucha Bwana, chabucha, chabucha, chabucha. 16 times 2 ikawa nini? 32. Bwana nipe, Bwana nipe. 8 plus 2 ikawa nini? 10. Hebu angalia mwenzako amefika 32, huyu jamaa yuko 10.
Mm.
Kwa hivyo shukrani inafanya uwepesi ya mambo yako kufanyika haraka.
Oh yes. Mm.
Umeelewa?
Mhm.
Maombi peke yake yanafanya mambo yako kuchukua muda mrefu.
Mm.
Badilisha Bwana, anza kushukuru. Wewe endelea tu. Tuwapigeni makofi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna kifungu nikusoma asubuhi. Shukrani inasababisha mkono wa Bwana uwe juu yako.
Mm.
Wow.
Na wengi tunaimba nimeona mkono wa Bwana, lakini tunajua mkono wa Bwana ukiwa juu yako unarahisisha
Mm.
mambo ambayo yalikuwa mazito kwako yanakuwa mepesi.
Oh yes.
Mm. Mm.
Amen. Muone kwa sababu na kubangaha kwa rahisi kujoka. Ifo kufishwa ni bangaha je rahisi kujitama. Maana shukrani yako inasababisha mkono wa Bwana ukae juu yako.
Sit down.
Kwa sababu ya muda tuliangalia maandiko. Tuko pamoja. Lakini kwa wale ambao mlikuwa mnakuja tuliyasoma. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na asubuhi nikatoa mfano wa gari. Wale mko na magari, kuna kifaa kwa gari kinaitwa jeki. Si ndio? Ukiamka asubuhi kuona kwa gari kuna pancha, wajua huwezi kuliinua. Tuko pamoja? Kung'ang'ana mpaka kila kitu ndakulipa kushugusira ja nusu tani bekubadilisha tairi. Tuko pamoja ndugu? Lakini kwa sababu kuna jeki, unaingia kwa gari, unachukua jeki, unaiweka pale chini, unaifunga na mkono mmoja tu, unaona gari ikiinuka. Mkono mmoja tu, gari unaliinua kirahisi tu, Na jeki. Kitu ambacho hungeweza kuinua, lakini kwa vile kuna jeki, unaona gari likiinuka tu.
Amen.
Nasema hivi, shukrani ni jeki ya mambo ambayo yalikuwa mazito kwa maisha yako, jeki ya haraka ya kufanikisha mambo yako, ya kufanikisha milima ambayo ulikuwa nayo.
Amen. Hallelujah.
Jeki yako ni mashukrani.
Yes.
Ukitoa shukrani, mkono wa Mungu unakuwa pamoja nawe, mambo yako yanakuwa rahisi.
Amen.
Natamani katika jina la Yesu, wapendwa St.
Amen.
Emmanuel Shigharo, mambo yenu yawe rahisi wakati unapogundua siri hii ya kumshukuru Mungu.
Oh yes. Amen.
Kwa hakika ulipofika kwa dia namna hii, lakini hujawahi kushukuru. Ukishukuru kwa namna shangaa fungukaje. Leo tu. Hata kama kuka basi kwa wote mtu lako ishakula haraka, hata kuna muda struggle. Halo? Unakuta mlango tu unafunguka tu yenyewe tu. Mungu anasema hebu nijaribuni. Pia nishukuruni muone. Mkono wangu utakuwa juu yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Namaliza kusema hivi. Mwingine aliyewekwa katika kutamka baraka ni mzazi wako aliyekuzaa. Yuko pale tu, si kukulea tu, lakini kugura ndasimiwa. Yaani lazima umchokoze, kumzungumza mzazi wako uko kurasimiwa. Nakumbuka siku moja nikiwa Taveta, jamaa mwingine alikuwa ananunua vitenge. Baada mtu naba kwa kitenge wiki nabenjera maunda siye kwa ndiki. Ni mneke huku na ukote tasimiwe. Yaani jamaa anatafuta baraka zingine mpaka usitumie akili. Siku moja nikiwa pale Kidai Fundi, nilikuwa nahubiri pale Kidai Fundi. Aisa kwa wakati machika mchini wakati mwingine. Sasa nimesimama pale nikawa naongea kuhusu shukrani. Alafu mkaumu igosi wakati kimbilia. Na akakwambia kila mtu ashukuru Mungu. Wajua mama anaweza kuomba mpaka nikafungua macho. Baba alomba mwana wako mtumie shilingi mpaka na mfunga uka Mombasa. Na mama mpaka ndume mpaka na mfunga. Sasa hapo mpaka hapo mwenyewe Mulungu. Maka na mfungane. Mulungu. Na lomba kundasimie. Undasimie na nike mwasenda na nike baba. Baba na mfungane haka na kipatile. Bwana undasimie mwana wako undasimie mpaka na mfungane. Hata joko ikuhule kwa makuba ikokumenyi bikacha Christmas nikuo. Baba lomba mpaka nikafungua meso. Yaani wajua huyu mama amefika wapi? Kwa kuwa mama na mfungane. Na paka kalombe paka mambo kwa ikombe. Bana kasha Christmas liku na mavuno. Halo? Je, ushawahi kubariki mzazi na unga wa mobile? Na furo ateni mwana wako huu. Na sisi tunaona sasa tutoe. Lakini nimeshampa mne. Unakuta kuna maneno fulani naongea. Hata kimesha kashangana huku. Goko wake tukaleta blanket wake. Yaani basha blanket wake. Na